Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, leo nawapa tena elimu nyingine hii kwa wale ambao wenye kukimbiwa na wake zao au waume zao
Natuma salamu zangu zende kwa halali wangu, tulizo la roho yangu mama,
kwa sababu ambazo hazifahamiki. Leo nilikuwa nataka kuzungumzia au nazungumzia miti hii mitatu, lakini kwa hapa mnapoiona ni miti miwili, ambao huu wenye tunda huu unaitwa ni mfuu
kipenzi cha moyo wangu, unainipoza machungu, hayati halua yangu, oh mama. Namshukuru Manani kwa kunipa mke mwema, ulosafika moyoni, mwenye wingi wa huruma, umeumbika yakini, mzuri kikutizama, sauti yako laini, oh mama.
na tunda zake ni hizo, na huu mwingine unaitwa mvumbasi mdogo, ambaye huo unauona, na huo mwingine watatu hapa sikuweza kuupata, lakini katika dunia hii huo mti mwingine huko sehemu nyingi sana, unaitwa mkunde. Lakini mkunde huo unatakiwa ule mkunde ambao mfawima, sio ule mkunde ambao unaotambaa.
My sweet, my number one, you are one in a million, unaponiita hani, oh ni raha.
Ukitaka kutumia dawa hii ili kuweza kumrudisha mtu wako ama kuweza kuvuta wateja katika biashara yako, chukua mchele, chukua mtama, chukua na nafaka nyingine aina yote tatu, au unga au mahindi.
Mi mgonjwa taabani, wendo daktari wangu, nimekupata mwendani kwa uwezo wake.
Nenda katika miti hii. Katika huu mfuu ukifika, usiite jina la mfuu, bali ita mfululiza. Na mimi nataka mapenzi yangu yafululize katika upendo, yafululize katika mahusiano na mengineyo ambayo unayataka.
Niingiapo nyumbani, utua wangu mtima, kwenda nje sitamani, kwako wewe nishazama, na tena uniamini, sitokuacha daima, hadi tuingie peponi na heshima.
Na ukienda katika wakati unapokwenda katika huo mti, zile nafaka unatupia katika mti huku unazungumza maneno hayo ambayo unayataka. Ukimaliza hapo, chukua majani 7 au 5. Nenda katika mti huu ambao nilosema mvumbasi,
Tuli nimetulia, roho yangu imepoa, ewe wangu maridhia, raha.
kamwagie hizo nafaka nilizokuambia, lakini usiite jina la mvumbasi, ita jina la Mwinula. We Mwinula, nenda kaniinulie fulani, yuko sehemu fulani au simjui alipo, niinulie.
Oh la la la, yeah.
Ukienda katika mfawima, ukiwa wewe ni mfawima na unazaa kwa muda ule ambao unaotakiwa na unazaa kuliko mazao mengine, nataka kiguu na njia fulani awe wima kwa ajili yangu mimi, kiguu na njia kwangu mimi.
Mbingu na dunia vije vishikane, wabadili mchana usiku wa manane. Wakitaka tuwachane, watupige mapanga, baby tufe tuzikane.
Kwa hiyo ukisha kupata vitu hivyo vyote, changanya pamoja hayo majani, na ukisha kuchanganya pamoja hayo majani, lakini lazima yakaukie ndani.
Sunajua na kujua sasa, walimwengu mimi nakuambia nini?
Ukisha kukausha ndani, ukisha kuchanganya, chukua ubani mashtaka, chukua na ubani wa kawaida, changanya pamoja, choma.
Na wakitaka kukwambia mie baby, wewe ndo unanijua mimi, na vile vipengele siongehama, ningeingia maji ningezama, walikuvua nguo ukachutama, kasema uniachi ukang'ang'ana mie.
Wakati unipochoma, uzungumze hayo mazungumzo ambayo yalokuwa katika miti hii. Wewe mfululiza, nataka fulani afululize kwangu, sio kufululiza kwa watu wengine, haje kwangu afululize mapenzi na mimi.
Zini kama kamali tucheze, kuna dosari tena hakuna kujali onana tena, lipigwe zumari wapambe wakae mbali, tucheze tujivinjari.
Na wewe Mwinula, niinulie fulani kokote pale alipo. Wewe mkunde mfawima, nataka uniinulie kiguu chake, njia yake iwe kwangu mimi.
Zini kama kamali tucheze, kuna dosari tena hakuna kujali onana tena, lipigwe zumari wapambe wakae mbali, tucheze tujivinjari.
Lakini yote nimezungumza hayo, miti hii ukiichanganya kwa pamoja inafanya kazi hizo ambazo nazungumza hapo. Kwa hiyo tumia dawa hii kwa kuchoma, ila hakikisheni kila mwanadamu ana utawala wake wa nyota, na kila nyota inafanya kazi yake kutokana na dawa ile ambayo inaendana na nyota yake.
Ulala unibebe, nimechoka
Kwa hiyo usiwe wewe una nyota yako inayotawalwa na maji ukachukua dawa ya kuchoma, au isiwe wewe nyota yako ina utawala wa udongo ukachukua dawa ya kuchoma, haiwezi kufanya kazi. Wale ambao wanaoitwa nyota zao lazima ziwe za moto au ziwe za upepo, ndio zitafanya kazi dawa hizi. Kwa hiyo leo chukueni somo hili, na siku nyingine tutatoa masomo mengine. Na si kila siku tutatoa masomo tu ya dawa ya mapenzi, bali kuna siku zingine tutatoa dawa masomo ya maradhi ya magonjwa. Kwa hiyo leo tunazungumza hizi kutokana wanadamu wengi wanatujia na changamoto za kukimbiwa na waume zao, za kukimbiwa na wake zao, pasipokuwa na sababu na tamaa zingine. Kwa hiyo tushughulike na dawa hii iweze kutusaidia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa mawasiliano utapiga simu zangu hizo ambazo nitakuwa nimeziweka hapo, na vile kwa kutaja vile vile 0693 27 24 93, 0 0775 27 24 93, 0758 27 24 63. Karibuni sana, karibuni sana.
nimechoka.